Na wao tofauti na sisi, kimetangazwa kila ambacho kitafanyika. Wamesema utagharimu bilioni 31. Uwanja wa watu 12,000 tunaambiwa matengenezo yake bilioni 52. Mpo? Hawa tunapaswa kuwavumilia sisi hawa? Wanapaswa kuachiwa kututawala sisi hawa? Ndio niliposema hawa wamekuja kuigeuza Zanzibar mlango wa duka kufanya biashara zao. Yaani uwanja wa watu 12,000 takriban mara mbili ya gharama za kutumika katika uwanja wa Benjamin Mkapa wa watu 60,000. Hivi ndivyo fedha za Wazanzibari zinavyofisidiwa. Na moja nilikuwa sijawahi kulisema, nalisema hapa. Manake hawa nafikiri wakitutajia maneno ya kitaalamu na kutuvungavunga watu watalala wakubalie. Hodari wa kutuambia miradi hii inatekelezwa kupitia kitu kinaitwa ECP plus finance, kwamba yule anayekuja kufanya ile kazi anagharimia yeye, halafu baadaye atajilipa kwa uendeshaji wa ile shughuli. Sisi tunajua miradi hiyo inayoitwa, na leo naiacha kwa sababu ya muda, kuna siku maalum kuhusu miradi hii ya barabara inayofukuliwa alisoma Bimani hapa. Lakini tunaambiwa ECP plus finance kwamba wanagharimia wenyewe, ni mkopo. Lakini taarifa rasmi zinaonesha fedha sio kwa miradi hiyo tu na mingine zinatoka hazina ya Zanzibar. Wanapewa hao wanaoitwa wawekezaji na hao wengine wanapewa kazi, wanatumia fedha kujitengenezea wao faida. Fedha zenu Wazanzibari zinatumika kutengenezea wengine faida, mbali hayo mabilioni yanayotafunwa. Kwa hivyo ndugu zangu, nachowaambia, hawa hawana stara, lakini hizi bakora zinawaingia. Msiwaone hivi. Na mimi mmoja aliniambia, we Jussa hukomi, wewe tulivyokufanya 2020. Nikaambia mimi nimeisabilia roho yangu, achilia mbali kuvunja mifupa, hata mkinitoa roho, damu yangu itarutubisha mapambano ya ukombozi katika visiwa hivi. Kwa hivyo wala sihangaike kutumatuma watu, tutaendelea kuwatetea na kuwasemea Wazanzibar. Sasa kimetokezea nini? Nimesema bakora hizi zinawaingia. Kama nilivyowaambia, hakujatangazwa tena, hakujatangazwa chochote. Lakini hivi karibuni katika kila taasisi chini ya sheria ya manunuzi ya umma ambayo aliipitisha wakati wa urais wa Dr. Amani Karume kusimamia masuala ya matumizi ya pesa za umma, kuna kitu kinaitwa Project Procurement Management Unit, PMU. Procurement Management Unit. Baada ya kuripua ile amani na kutambua kwamba hawana stara, wameitwa, wametakiwa waghushi nyaraka kwamba kulifanyika evaluation, kulifanyika tathmini ili kuhalalisha kumpa huyu Orkun. Na ndugu zangu, tafuteni, Orkun ni kampuni ya Kituruki. Kuna connection ya nani? Kuna kiunganisho gani katika hili akawa kila kazi ya nchi hii anapewa Orkun? Tafuteni. Sasa letu sisi moja, na sikulisema siku zote, leo nalisema Chwaka. Letu sisi moja, tunawaambia hawa wawekezaji, mpo? Tunawaambia hawa sio wahili, tuna haya niliyosema hapa na mengine yote niliyosema na tutaendelea kuyasema. Tunawaambia wawekezaji, tunawaambia hizi taasisi ambazo zinatumika kuhalalisha mambo haya yaliyofanywa kinyume na sheria, na tunawaambia hao wanaosimamia mambo haya, Wasifikiri wako salama. Siku serikali ya umma iliyochaguliwa na nchi ikiingia, yote ajwar na nyote mtakwenda mahakamani. Hatuwezi kukubali mabilioni ya fedha za wananchi maskini wa Zanzibar zikafisidiwa halafu mtu akaondoka tu, haiwezekani. Kwa hivyo mnaoingia mikataba wawekezaji, mjue mmebakisha miaka miwili tu. Serikali ambayo itachaguliwa na wananchi na itaongozwa mara hii tukijaliwa inshallah, itapitia upya mikataba yote, na kila palipofanyika ghalat tuna cancel, tunaanza upya, na nyinyi mtabeba gharama za fidia kwa kuwafisidi wananchi wa Zanzibar. Na nyinyi wengine mnawafumbia macho haya, ikiwa ZAECA, ikiwa mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali CAG, ikiwa mwingine yoyote, ikiwa hizo vyombo hivyo kama PMU mnaotumika kuhalalisha haya, mtakwenda kujibu kwenye mahakama za nchi hii. Haiwezekani, haiwezekani. Na hawa ambao wanahalalisha na kutoa maagizo haya, wala wao ile hatuwezi kuachia. Kwa hivyo kama wewe unatumwa, unaagiza, unatumikia maelekezo tu, ujiandae. Serikali hii inaondoka, tunapeleka serikali mpya ACT Wazalendo ikaongoze Zanzibar mpya. Sasa kabla sijashuka juu ya jukwaa, nataka niwaambie moja wananchi wa Chwaka, ili kutufikisha tunakotaka na nchi hii, ndugu zangu, kwa ufisadi huu tunakotajieni, nafikiri wenyewe mashahidi kwamba nchi hii si maskini. Na haya nilikuwa nikisema baraza la wawakilishi mimi nikionekana mbaya, kwamba nchi hii si maskini. Ufisadi ndio ulioweka na nchi wa nchi hii, hata kijio kikatushinda. Leo kila unayemuona kasinyaa, kila unayemuona kazeeka siku si zake. Ale mama na baba wanafanya kazi na bado kijio hakitimii ndani ya majumba. Sisi si maskini, nchi hii si maskini. Tunaposema kwamba nchi hii tutaigeuza kuwa Singapore ya Afrika, inawezekana. Na haya yanayofanyika ni ushahidi kwamba fedha nchi hii zipo, utajiri upo. Sikwambii upate viongozi wanaojitambua. Sasa tunaposema kwamba tutaondosha ufisadi, ufukara na uvundo wa umaskini, tukaileta Zanzibar mpya, Zanzibar moja yenye mamlaka kamili, inataka watu washupavu wa kufanya kazi hiyo. Inataka watu wasio wa binafsi, sio wakuja kuiona nchi kama mlango wa duka, kwa sababu hana uchungu napo. Na hatustajabu mtu ambaye hajakulia hapa, hajafanya kazi hapa, hajacheza hapa, hajui mtu yoyote. Mitaa ukimwacha Mji Mkongwe anaweza akapotea kule. Hatustaajabu, lakini inataka wazalendo wanakinda kindaki. Sasa nimewambia wananchi wa Chwaka, kazi hii aliianza marehemu mzee wetu Maalim Seif, Mwenyezi Mungu amlaze pema. Maalim Seif alitufikisha pazuri. Nimekuwa nikisema kila pahala, Maalim Seif hakuacha deni kwetu, hatumdai. Sasa kazi ile aliyoifanya Maalim Seif itakwenda kukamilishwa na tulomkabidhi kijiti chake Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Tumuombe Mwenyezi Mungu ampe umri, amuongeze maarifa na elimu, ampe ujasiri, asimame akamilishe ngwe aliyoiacha Maalim Seif. Na sisi hatuna wasiwasi kwamba chuma kile na wenyewe wanakijua, miaka miwili hakuna tena ile ya kupoza poza, anatuongoza tunakwenda kushika hatamu za nchi hii. Mko tayari kwa hilo nyinyi? Sasa nimewambia anatuongoza. Wengi wenu Pengine mlijiuliza kwa nini safu yetu ilikuwa na viongozi tele? Kwa nini sote tulikaa pamoja tukasema tukamwite Mheshimiwa Othman aje akae aongoze kazi hii? Nafikiri nyote mashahidi kwamba huyu tofauti na huyu tulionaye, huyu haionei aibu Zanzibar na Uzanzibari wake. Na nafikiri mlimshuhudia katika Bunge la Katiba. Wakati huo sisi tumeshawachia baada ya uhuni wa Lukuvi aliozungumza kanisani kule. Yuko ndani mle, kaitwa wakidhani wanakwenda kumdhalilisha kwamba apige kura ili aridhie katiba pendekezo inayoenda kwenda kuiangamiza Zanzibar. Chumba cha pua, mwanamume wa shoka akaambia, napiga kura ya wazi, kura ya hapana dhidi ya upumbavu wenu huu mliotuletea hapo. Kasimama kuhesabiwa. Na nyie mnajua kama ana rekodi safi siku zote ya kuisemea Zanzibar. Lakini jingine ambalo pengine hamlijui na muhimu tuwaambie wananchi wa Chwaka, Mheshimiwa Othman mbali ya mengine, wakati tunakwenda kumuomba alikuwa akitumikia taasisi moja inaitwa WIPO, World Intellectual Property Organization, shirika la Umoja wa Mataifa, linaongozwa na kamati ya watu 7 tu duniani, na kila bara moja duniani, kila bara moja linachagua mtu mmoja. Ilipotangazwa nafasi bara la Afrika, waliomba, nadhani kama nakumbuka vizuri, watu 128, wote wakapigwa na chini mbele ya CV ya Othman Masoud Othman kutoka Zanzibar, akiwakilisha bara la Afrika. Lakini kama hilo halitoshi, kama tungezungumzia maslahi, alichokuwa akilipwa na marupurupu yake kwa kazi hiyo ni mara 6 ya hii anachokipata kwa nafasi ya makamu wa kwanza. Lakini kuonesha jinsi asivyo mbinafsi, anavyoheshimu Wazanzibari wenzake na nchi yake, akatuuliza tulipomfuata, mmeniona mimi ndo nafaa kuongoza? Tukamwambia naam. Akasema nawacha Umoja Mataifa na kwenda kuungana na Wazanzibari wenzangu kuitafuta Zanzibar yetu.
Haya, piga makofi wanangu, piga makofi. Piga makofi, sijasikia, piga makofi.
Kwa hivyo tunachosema, tunakwambieni Wazanzibari, pale tumeramba dume, wala hatetereki. Na nyinyi kama sasa vitendo vyake vimethibitisha hivyo, na yako mengi mengine, lakini nimesema niyasema machache. Tujue kwamba tulikaa pamoja, hatukufanya makosa kumchagua yeye. Kwa hivyo ni kuombeni Wazanzibari sote, Chwaka na maeneo mengine mote, kazi yetu moja tu. Mheshimiwa Othman ni jasiri wa kutosha. Sisi kazi yetu kwa hakika tumeshikana naye mikono, tunasonga naye bega kwa bega mpaka tuwatoe sisi madarakani, ACT Wazalendo iongoze nchi hii, tuondoshe ufukara na umasikini uliotawala katika nyumba zetu. Mko tayari kwa hilo? Mko tayari kwa hilo? Wazanzibari tutafanya kazi 2025. Tutamsaidia Mheshimiwa Othman Masoud. Hebu waliokuwa tayari wanyoshe mkono juu. Mheshimiwa Othman, Wazanzibari wamekupokea, na Mheshimiwa Albani karibu sasa umkaribishe Mheshimiwa Othman azungumze na Wazanzibari. Asanteni sana.